Mwongozo wa kujifunza Biblia, Septemba 13, siku ya Ijumaa. Jifunze zaidi. Soma Ellen G. White, Mbele ya Anasi na Mahakama ya Kayafa na Yuda katika Tumaini la Vizazi Vyote, sehemu ya pili, ukurasa wa 308 hadi 333. Wakati kiapo cha aibu kilipokuwa kingali kipya mdomoni mwa Petro na mlio wa jogoo ungali ukisikika masikioni mwake, Mwokozi aligeuza uso wake kutoka kwa wahukumu wenye nyuso zilizokunjamana na kumtazama mwanafunzi wake maskini. Wakati huo huo, macho ya Petro yalivutwa kumwangalia Bwana wake. Katika uso huo mpole, aliona huruma na huzuni nyingi, lakini hakukuwa na hasira hapo. Kwa kutazama uso ule wa huzuni unaoteseka, ile midomo inayotetemeka, kule kutazama huruma na msamaha kuliuchoma moyo wake kama mshale. Dhamiri iliamshwa, kumbukumbu zikarejeshwa. Petro alikumbuka ahadi yake ya saa chache kabla kwamba angemwandama Bwana wake gerezani na kifoni. Alikumbuka huzuni aliyokuwa nayo wakati Mwokozi alipomwambia katika chumba cha juu kwamba atamkana Bwana wake mara tatu usiku huo huo. Petro alikuwa ametoka tu kusema kwamba hamjui Yesu, ila sasa alitambua kwa huzuni kubwa jinsi Bwana wake alivyomjua vizuri na jinsi alivyokuwa ameusoma moyo wake kwa usahihi, uongo ambao haukujulikana hata kwake mwenyewe. Ellen G. White, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 321 na 322. Maswali ya kujadili. Swali la kwanza. Tunaonaje kwa kusoma tu kile alichotabiri Yesu katika Marko 14:9? Utabiri mwingine wa Yesu, utabiri usioelekea kutokea kabisa kutokana na mazingira ambayo umenenwa, ukitimizwa hakika? Swali la pili. Walinganishe na kuwatofautisha Yuda na Petro. Walifananaje na walitofautianaje kwa jinsi walivyotenda katika simulizi ya mateso ya Yesu? Swali la tatu. Jadili maana ya meza ya Bwana. Tunawezaje kufanya hii iwe na maana zaidi katika kanisa letu na kuhusisha washiriki wengi zaidi katika kuiadhimisha? Swali la nne. Jadili ukweli kwamba Mungu alisema hapana kwa ombi la Yesu bustanini Gethsemane. Inamaanisha nini Mungu anapotuambia hapana? Swali la tano na la mwisho. Ingawa Petro alimhuzunisha sana Yesu kwa kumkana kwake, Yesu hakumtupa. Unaweza kupata tumaini gani kwa ajili yako mwenyewe kutokana na ukweli huu? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ni siku ya Ijumaa na siku ambayo inaifanya somo la 11 kufikia tamati, somo lililosema kuchukuliwa na kushtakiwa. Kumbuka hii ni robo ya tatu, kitabu cha Marko. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili la 11 la robo ya tatu ya mwaka 2024. Mwisho wa somo hili ni mwanzo wa somo lingine. Kwa neema ya Bwana tukutane hapo katika somo la 12 litakalosema kushtakiwa na kusulubiwa.